This is a Life-Giving Word production, a channel dedicated to spreading the undiluted Word of God. It is the Spirit who gives life, the flesh profits nothing. The words that I speak to you are spirit and they are life. John chapter 6, verse 63. New King James Version. Welcome.
Niliandika kwamba how to live a quiet life in Christ Jesus. How to live a quiet life. Jinsi ya kuishi maisha matulivu katika Kristo Yesu. Maisha matulivu. Bwana asifiwe. Unajua kuna maisha ya vurugu, maisha ya vita, maisha ya masengenyo, maisha ya malumbano. Lakini ni mapenzi ya Mungu kwamba mimi na wewe, hasa wale ambao tumeokoka, tuweze kuishi maisha matulivu. Biblia inasema hivi: kuhusu upendano hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mmefundishwa na Mungu kupendana. Endelea. Mstari wa 10. Kwa maana mnafanya neno hili kwa ndugu wote walio katika Makedonia yote. Lakini tunawasihi ndugu, mzidi sana. Tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe, maana kama tulivyowaagiza. 12 inamalizia kwa kusema, ili muende kwa adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote. Nipe mstari wa 11. Nataka sisi sote tuweze kusoma mstari ile wa 11. Asante. Kama una uwezo wa kusoma Kimombo, tuweze kusoma. 1, 2, 3. Let's go. That you also aspire to lead a quiet life, to mind your own business and to work with your own hands as we commanded you. Haya, tusome kwa Kiswahili. Tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyowaagiza. Mtu aseme amen. Wacha niwaambie, ni mapenzi ya Mungu kwamba tuishi maisha ya utulivu. Amen. Nataka ujue kwamba ni mapenzi ya Baba kwamba mimi na wewe kwako uishi maisha ya utulivu. Kazini mwako uwe umetulia. Mafadhaiko na mahangaiko ulio nayo umpatie nani? Umpatie Yesu. Ni mapenzi ya mbingu kwamba maisha haya ya Ukristo ambayo tuko nayo kama watoto wa Mungu, tukiwa hapa duniani tuishi maisha ya kutulia. Biblia inaita kwamba a quiet life. A quiet life. Tunakuanga tunajua kwamba kuna troubled water and quiet or calm life water. Kwa hivyo ni mapenzi ya Mungu kwamba tuishi maisha yaliyotulia. Yanatulia kwa nini? Tunajua kwamba Yesu amechukua ushukani. Sema amen. Yatatulia tu ukijua kwamba Yesu ako amechukua ushukani. Sasa Paulo akiongozwa na Roho wa Mungu ametupatia vipengele kadhaa pale ambapo tumesoma katika kitabu cha Wathesalonika wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 9 hadi 12. Kuna vipengele kadhaa ambayo yatatusaidia mimi na wewe tuishi maisha yaliyotulia. Haleluya. Maisha yaliyotulia haimaanishi kwamba kila kitu kiko shwari. Maisha yaliyotulia haimaanishi kwamba Mungu ametujibu maombi yetu yote. Maisha yaliyotulia yanamaanisha kwamba Yesu yuko ushukani. Mtu aseme amen. Yesu yuko ushukani. Pamoja na vitu ambavyo unapitia, pamoja na shida ambayo yanakukumba, pamoja na hali hiyo ambayo ni ngumu, maisha yako yatatulia tu kama unajua kwamba Yesu yuko ushukani. Alisema hivi, sitawawacha kama yatima, sitawawacha peke yenu. Hauko peke yako. Hata kwa hiyo hali hauko peke yako. Mtu aseme amen.
Ukijua kwamba hauko peke yako, moyo wako utatulia. Kipengele cha kwanza ni kwamba ili tuweze kujifundisha kuishi maisha yaliyotulia ni kwamba tuwe na upendo wa ndugu, embrace brotherly love. Uwe na upendo wa ndugu, brotherly love. It is in verse 9 to 10. Verse 9 to 10 inasema hivi. Hapo Thesalonika wa kwanza mstari wa 9 hadi 10 inasema hivi: kuhusu upendano hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mmefundishwa na Mungu kupendana. 10 inasema, kwa maana mnafanya neno hili kwa ndugu wote walio katika Makedonia yote, lakini tunawasihi ndugu mzidi sana. Yaani Paulo anawaambia kwamba mwapaswa kupenda mmoja kwa mwingine. Mwapaswa kuendelea kusaidia yule aliyokuwa shida. Mwapaswa kulia na yule anayolia. Mwapaswa kusherekea na yule anayesherekea. Mwapaswa kusameheana jinsi tulivyofundishwa asubuhi. Mwapaswa kuenenda kwa upendo jinsi mmekuwa mkifanya katika wandugu zote wote walioko Makedonia. Thesalonika lilikuwa ni mji iliyokuwa kwa province iliyoitwa Thesalonika. So hili kanisa lilikuwa linasaidia watu wote waliokuwa katika hiyo province ya Thesalonika ambao ni wapendwa. Walikuwa wanawasaidia kwa vyakula, kwa mavazi, kwa vitu tofauti tofauti. Na hapa Paulo anawapa hongera na heko kuwaambia kwamba ninyi wapendwa, kuhusu mambo ya kupendana, kuhusu mambo ya kujali mwingine, mmekuwa mkisaidia the brethren in the entire province of Thessalonica. Na akawapongeza, akawasema mzidi kufanya hivyo. Brotherly love is the love of believers one to another. Ni upendo wa wandugu. Tukijua kwamba baba yetu ni mmoja, baba yetu ni mmoja, mimi na wewe ni ndugu katika Kristo Yesu. So tukijua kwamba baba yetu ni mmoja, ni Mungu aliye hai, itabidi niishi kulingana na ukweli huo, nianze kupenda mwingine. Ukisoma kitabu cha John 13:34, John 13:34 inasema kwamba Yesu alitupa mamlaka au amri mpya, kupenda mmoja kwa mwingine. Hiyo ilikuwa ni amri kwamba tuweze kupenda mmoja kwa mwingine, kwa sababu huwezi sema kwamba, inasema hivi, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Yesu alitupa amri ya kupenda mmoja kwa mwingine. Hili lilikuwa ni amri ya kupenda mmoja kwa mwingine, ni amri ya kupenda. Haijalishi kwamba yale aliyokutendea, lazima umsamehe, lazima umpende, kwa sababu ukipenda, ukifanya hivyo itakuwa unatimiza amri ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni upendo. Sema amen. Mungu ni upendo. Ukisoma kitabu cha barua ya kwanza ya Yohana, barua ya kwanza ya Yohana 4:7 hadi 8 inasemaje? Barua ya kwanza ya Yohana 4:7 hadi 8, alafu utanipa mstari wa 20. Inasema hivi: wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Endelea. Yeye asiyependa hamjui Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Nataka ujue kwamba hauwezi ishi maisha yaliyotulia kama hauna upendo wa Mungu ndani yako. Haiwezekani. Hauwezi ishi maisha yaliyotulia kama hauna upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu inapoingia ndani yako, inashughulikia hali yote ya vurugu. Upendo wa Mungu ukiwa ndani yako, itakuchochea upende na wengine, kwa sababu Mungu ni upendo. Mstari wa 20 nasema hivi, mtu akisema nampenda Mungu naye anachukia ndugu yake ni muongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Yaani Biblia inatuambia kwamba hawezi ukampenda yule ambayo unamuona. Sio yule ambayo anakutendea mema, sio yule ambayo anakupenda, Yesu aliuliza wanafunzi wake siku ingine, actually ilikuwa ni Mafarisayo, kwamba mkisalamia tu wale ambao wanawasalamia, why should you receive a blessing? Mkisaidia tu wale ambayo wanawasaidia, why should you receive a blessing? Bwana asifiwe. Unajua hata salamu, nikagundua, imagine hata salamu. Kuna mtu tu akikuwa anataka kukusalamia, hello, kama unaniona punga mkono hivi. Imagine kusalamia tu, na mwingine anakusalamia kwa sababu amelazimishwa. Unaona tu hata attitude, anakusalamia na attitude. Bwana asifiwe. Na huku unasema umeokoka. Mkikutana barabarani anaenda hivyo na wewe unaenda hivyo. Yaani mmekosana, mmekataa kusameheana na nyinyi nyote ni Wakristo, lakini kusalamiana inakuwa shida. Yesu alijua hiyo na akauliza, kama, Bwana asifiwe, kama huwezi salamia mwingine, kama huwezi saidia mwingine, ati mimi siwezi kumsaidia, mimi siwezi msalamia, mimi siwezi kula pamoja na yeye. My brother, my sister, hawezi ishi maisha yaliyotulia kama hauna upendo. Sema upendo. Kama hauna upendo. Upendo ni Mungu. Upendo ni Mungu. Ukisoma kitabu cha Matthew 25 verse 31 to 46. Andika tu hilo, Matthew 25 verse 31 to 46. Hapo tunaona Yesu akitupatia hadithi ya kile ambacho kitatendeka. Anatuambia kwamba hatimaye katika siku ya hukumu kutakuwa na vikundi viwili, na Yesu atawahukumu kulingana na matendo yao. Kutakuwa na wengine ambao watawekwa mkono wa kulia na wengine watawekwa mkono wa kushoto. Biblia inasema kwamba atawageukia walio mkono wa kulia na kuwaambia, njooni mkarithi ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa na njaa mkanilisha, nilikuwa uchi mkanipa nguo. Haleluya! Nilikuwa na kiu mkanipa maji. Na watamuuliza Bwana, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi uchi? Ulikuwa wapi gerezani tukakutembelea? Ndipo atawaambia, kama mlifanya hii kwa mmoja aliye mdogo katika ufalme wa Mungu, basi mlinitendea. Bwana asifiwe. Hiyo inaitwa upendo. Sema amen. Upendo. Mungu ni upendo. Alafu atageukia wale wengine wenye wako katika mkono wa kushoto na kuambia, ondokeni kwangu ninyi watenda dhambi. Nilipokuwa njaa ulificha chakula, ulisema economy ni mbaya, ulisema unga ni kidogo. Bwana asifiwe. Haleluya. Jiulize, usiinue mkono, jiulize. Tuko mwezi wa 5 mwaka huu, wangapi wamekula kwako? Usiulize mtu, jiulize. Tangu mwaka uanze umekaribisha wangapi? Tangu mwaka uanze umewalisha wangapi? Tangu mwaka uanze umevisha wangapi? Tangu mwaka uanze umeonyesha upendo wa Mungu kwa wangapi? Mungu ni upendo. Haleluya. Kama una niona punga mkono hivyo hewani. Mungu ni nini? Ni upendo. Mungu ni upendo. Kwa hivyo tutahukumiwa kulingana na upendo. Na hii itatendeka kwa wale ambao wanamjua Mungu. Ukisoma Wagalatia 5:6. Wagalatia 5:6. Nataka kuongea kuhusu hili kipengele. Inasema hivi, Wagalatia 5:6. For in Christ Jesus neither circumcision nor uncircumcision avails anything, but faith working through love. Kiswahili inasema hivi, maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutotahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Bali nini? Imani. Sema imani itendayo kazi kwa upendo. Listen, upendo ndio fuel ambayo inachochea kila aina ya karama katika utumishi wa Mungu. Upendo ni fuel, inachochea imani, inachochea huduma, inachochea kipawa. Ni upendo.
Bila upendo, hata ukitumika, hata ukihudumu bila upendo, Biblia inasema ni bure. Upendo ndio fuel inayochochea hiyo karama yako. Unapohudumu, swali langu ni je, unahudumu kupitia upendo au unahudumu ndio uonekane?
Bali upendo unayofanya kazi kupitia imani, bali imani itendayo kazi kupitia upendo. Namalizia kipengele hiyo kwa kusoma John. Nilikuwa nimesoma hiyo, ilikuwa ni John 13 verse 34 to 35. Nipe tu verse 35. Oh, okay, umenisema nipe tu hapa, haina shida. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. 25 inasema hivi: hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Sema amen. Yaani watu wote watagundua kwamba sisi ni wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Tukipendana. Tukipendana, watu watatutazama na wanasema ile kanisa iko na Mungu. Ile kanisa wanabebeana anga mzigo. Ile kanisa ukiwa na shida utasaidiwa. Ile kanisa ukiwa na njaa utalishwa. Ile kanisa haina vurugu kwa sababu wako na upendo. Ile kanisa hakuna kuchocheana na masengenyo. Ile kanisa iko na Yesu. Kwa hivyo kipengele cha kwanza ili tuishi maisha yaliyotulia, lazima uwe na upendo wa Mungu. Haleluya. Ombi langu ni kwamba uombe Mungu akusaidie uwe na upendo wa Mungu. Ukiwa na upendo wa Mungu utasamehe wengine. Ukiwa na upendo wa Mungu utasaidia wengine. Ukiwa na upendo wa Mungu, karama yako na huduma yako itachochewa na nini? Na upendo wa Mungu. Kwa nini? Mungu ni upendo. Mtu apigie Bwana makofi katika jina la Yesu. Kipengele cha pili ambayo nilitoa topic hiyo, niliandika kwa kimombo kwamba live a quiet life. Ishi maisha matulivu. Thessalonians ile penye tulisoma mstari wa 11. Thessalonians wa kwanza 4 mstari wa 11 inasema hivi: tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyowaagiza. Mjitahidi. Haleluya. Ambia jirani, jitahidi. Jitahidi kutulia. Haleluya. Hata saa hii kuna mambo mengi ambayo inafanya watu hawatulii. Iwe ni mambo ya siasa, mambo ya uchumi, mambo ya vita, mambo ya ukosefu wa kazi, mambo ya school fees, lakini maandiko inasema jitahidi kutulia. Haleluya. Mjitahidi kutulia. Unajua, acha nikwambie, kutulia ni azma ambayo we mwenyewe utaamua kwamba mimi sitaongozwa na circumstances. Ninajua kwamba Yesu yuko ushukani, nitatulia. Listen, wakati wanafunzi wa Yesu walipokuwa kwa mashua, Biblia inasema kwamba dhoruba iliinuka, mawimbi iliwapiga. Wakati Yesu walipomwamusha, Yesu aliwakemea, aliwauliza wapi imani yenu? Kwa nini? Kwa sababu according to Jesus alitarajia hawa watu watulie. Watulie tu hata kama kuna dhoruba. Watulie tu hata kama kuna mawimbi. Kwa nini watulie? Kwa sababu Yesu alikuwa nao. Namba 2, kwa sababu Yesu alisema tuvuke mpaka ng'ambo ile ingine. Hilo neno lilikuwa ni pumzi ya Mungu. Neno ambalo Yesu alisema juu ya maisha yako kwamba hata kuacha. Hiyo neno iko na nguvu ya kukulinda, ya kutembea na wewe, ya kukuepusha na ajali. Hiyo neno iko pamoja na wewe, ina nguvu. Amini hilo neno. Yesu alisema sitawawacha kama yatima, nitarudi kwenyu. Hilo neno liko na nguvu. Kwa hivyo mpendwa, katika jina la Yesu, ombi langu ni kwamba omba Mungu akusaidie utulie. Utulie. Kukosa kutulia inaleta magonjwa mengi. Bwana asifiwe. Kukosa kutulia ita affect, itaathiri imani yako. Imani yako hata kwa Mungu. Wengi waliokosa kuamini wameanza hata ku question the presence of the Lord, to question the reality of salvation, kwa sababu hawajatulia. Ndiposa katika kitabu cha Thesalonika wa kwanza 4:11
Paulo akiongozwa na Roho Mtakatifu anasema tena, mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenyu wenyewe kama tulivyowaagiza. Let everyone mind his own business. Jishughulike na kazi yako mwenyewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Punga mkono hivi. Biblia ndiyo inasema mind your own. Biblia ndiyo imesema ili utulie. Hauwezi ukatulia if every now and then you are minding the business of your neighbor, the business of your colleague, the business of your fellow minister. Bible says mind your own business. Yani jishughulike na mambo ya kwenyu. Tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu wenyewe. Haleluya. Pengine unajua, wacha nikwambie, mtu mwenye ha mind his own or her own business ni kwamba hajajichunguza mwenyewe. Wacha nikwambie, wacha nikuchochee. Uko na mambo mingi sana ambayo unatakana ushughulikie. Unatakana ushughulikie maisha yako ya leo, unatakana upange maisha yako ya kesho. Kama ulishamaliza kupanga maisha yako na maisha yako ya kesho, uko na time ya kupanga maisha ya watoto wako. Kama ulimaliza hiyo, anza kupanga maisha ya wajukuu wako. La ukweli uliopo ni kwamba haujamaliza kujishughulika na mambo ya kwako. Kwa nini unashughulika na mambo ya mwingine? Kwa nini unajishughulika na mambo ya mwingine? Jishughulike na mambo ya kwako. Mind your own business. Shughulika na mambo yako. Omba Mungu akusaidie ushughulike na mambo yako. Mungu nisaidie nishughulike na mambo yangu, mambo yangu ya kihuduma, mambo yangu ya kiroho, mambo yangu ya kikazi, mambo yangu ya kifamilia. Mungu nipe neema nishughulike na mambo ya. Na wacha nikwambie, ukianza kujishughulika na mambo ya kwako utatulia. You will live a quiet life. Penye kuna kesi kwa ploti hautapatikana huko, kwa sababu unaishi maisha yaliyotulia. Mtu aseme amen. Mungu atusaidie kama watumishi wa Mungu, kama wapendwa, kama walokole. Mungu atusaidie tuishi maisha yaliyotulia. Mungu, nimechoka mambo ya kuishi maisha ya vurugu, maisha ya fitina, maisha ya masengenyo, maisha ya malumbano. Baba, nipe neema ulivyosema kwa kitabu chako kwamba tuishi maisha yaliyotulia. Ukiishi maisha yaliyotulia utaanza kunawiri hata kiafya. Sema amen. Tulia tu boss. Tulia. Juu hata ukiwaza na kuhangaika na kufedheheka, hakuna suluhisho kwa mawazo yako. Yesu aliuliza, nani kati yenu ambayo anaweza ongeza kimo chake hata na inchi moja kwa kuwaza kwenyu? Kuwaza kwetu huwa haileti increase, inaleta decrease. Maisha yako haiwezi kuwa mzuri kwa sababu na hii kuwaza, sikia, sio kuwaza ati hauplan, ni kuwaza kwa kushughulika na mambo ya mwingine. Hello? Fulani alinunua suti mpya, mbona mimi sijanunua? Fulani nilimuona Sunday na dress mpya. Kama wewe ni mama unaendea bwana yako, lazima uninunulie nguo. Mimi tu ndio sikutengeneza nywele. Mimi tu ndio sikuangi na kiatu mpya. Unaanza kushughulika na mambo ya mwingine, na hiyo inaleta vurugu kwa nyumba, kwa sababu umewacha kushughulika na mambo ya kwako, unashughulika na mambo ya wengine. Ukifanya hivyo hautakuwa na kutulia. Mjitahidi kutulia. Ninaongea kuhusu jinsi ya kutulia katika Kristo Yesu. Ukijishughulika na mambo ya wengine hauwezi ukajitulia. Ndiposa maandiko inatuambia kwamba tujifundishe, tujitahidi. Ni sio rahisi, sio rahisi, lazima ujitahidi. Sio rahisi, sio rahisi, kwa sababu huu mwili inakuanga unapenda kuchochewa na wivu. Ukiongozwa na mwili, wivu ni automatic. Ukiona mwingine amejenga, unataka ujenge. Ukiona mwingine amefanya jambo fulani, unataka ufanye. Na kama hauwezi fanya, Bwana asifiwe. Kama hauwezi fanya, ndio usionekane duni, unajaribu kumvuruta chini ili wewe ung'are. Unampaka black ili wewe ubaki white. Hello? Unampaka black. Imagine mtu amefanya tu kazi akanunua gari yake clean, unasema yeye ni wa Illuminati na hauna evidence.
Hello? Bwana asifiwe. Kuna ndugu tuliongea naye hapa akasema lazima uamue mambo mawili. Kama una mapato na hausave. Hello? Kama una mapato na hausave, usitarajie kutoka kwa hiyo level. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukipata 10, tithe number 1, number 2, save. Hello? Save. Saving inamaanisha kwamba unajishughulika na mambo yako ya kesho, mambo yako ya usoni. Haleluya. Jishughulikeni na mambo yenu. Kwa nini? Kama hauwezi kuishi maisha, na nipatie Proverbs 11 verse 13. Proverbs 11 verse 13. Listen, listen. Alafu tena tutasema Proverbs 20 verse 19. 20 verse 19. Proverbs 11:13 inasema hivi. Nataka sisi sote tusome Kimombo, alafu tutasoma Kiswahili. Kama una uwezo huo. 1, 2, 3. Let's go. A talebearer reveals secrets, but he who is of a faithful spirit conceals a matter. Kiswahili inasema hivi, mwenye udaku hupitapita akifunua siri, bali mwenye roho ya uaminifu husitiri mambo. Narudia Kiswahili. Mwenye udaku hupitapita akifunua siri, bali mwenye roho ya uaminifu husitiri, hu conceal mambo. Proverbs 20 verse 19, Proverbs 20:19 inasema hivi. 20 verse 19 inasema hivi. He who goes about as a talebearer reveals secrets. Therefore, do not associate with one who flatters with his lips. The Bible ndiyo inasema. Bwana asifiwe. Sikia hii. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nataka kuwapatia siri nyingine. Nataka kuwapatia siri nyingine. Biblia inasema kwamba asiye na hekima na aombe na atapewa hekima. Listen, kitabu cha Proverbs iko na hekima nyingi sana. Ukitaka kujua jinsi ya kuishi na watu, ukitaka uongezeke hekima, make sure you read at least 5 verses of Proverbs every day. Kama hauwezi, read a verse, one verse ya Proverbs. Hiyo ni siri nimewapatia. Bwana asifiwe. Amsemi amen, sawa tu. Ninawapatia siri. Read one verse of Proverbs every day. Alafu, after reading it, now begin to apply it. Apply one verse every week. Unataka kuapply neno la proverb, watu watashangaa penye umetoa hiyo hekima. Sema amen. Biblia inasema hivi, he who goes about as a talebearer. A tale bearer. Tale ni nini? Thank you. Tupigie Nancy makofi. By the way, tale si mbaya, ni story. Hello? Ulisikia story ya fulani? Ulisikia story ya fulani? Ulisikia chenye a talebearer? Yaani wewe kazi yako ni kubea story, kubeba story ya wengine. Wewe kazi yako ni kufanya nini? Kubeba story. Wewe ni mbeba story. Direct translation from King James Version, a talebearer. Mtu wa kubeba story ya wengine. Biblia inasema jishughulike na mambo ya kwako, wacha kubeba story ya wengine, kwa sababu mwenye udaku, Kiswahili inasema udaku. Direct translation ni mwenye kubeba story. Mwenye kubeba story hufunua siri. Yaani wewe kazi yako ni kuweka story. Hata hukuambiwa useme, lakini wewe kazi yako ni kuweka bayana. Wacha nikuambie, wacha nikuambie. Uliona chenye ilifanyika? Wacha nikuambie. Unajua mtoto wake ule fulani? Wacha nikuambie. Unajua baba yake alishikwa mwizi? Na hata you are not even sure of what you are saying. The Bible says hawezi kuishi. Inasema usishirikiane. Usifanye nini? Sio usimpende, lakini usishirikiane na mtu kama hivyo. Listen, kama uko na biashara, Bwana asifiwe. Nataka kuwapatia hii siri nyingine. Kama uko na nini? Na biashara kwa duka yako, na a talebearer anakuja kila siku, na akikuja Kazi yake ni kukuambia story ya wengine. Huyo ni mchawi. Huyo ni nini? Mchawi. Anakuleteanga laana na mapepo kwa duka yako. Mungu akitaka kumaliza hiyo story yake ya kuharibu jina ya mwingine, itabidi hiyo duka ifanye nini? Ifungwe. Alafu utakuja hapa, Pastor Francis niombee, Reverend Dalmas niombee. Wewe mwenyewe ndio umefanya nini? Ulifungua njia. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye huwa akikuja kwako, yeye hakujangi ili muombe, yeye hakujangi ili mshiriki neno la Mungu, yeye hakujangi na maneno yake unimsaidie kwa ushauri, yeye anakuja na mambo ya wengine na story ya wengine. Biblia inamuita mtu kama huyo mbeba story, a talebearer. Listen, Biblia imesema kwamba mtu kama huyo huwa haweki siri. Kwa hivyo hata yako, sema hata yako atabeba. Hata yako. Hata yako. Akimaliza ya fulani hamtaomba, because Biblia sio Biblia, mimi husema kwamba penye wawili au watatu wako kwa udaku, pepo liko pamoja nao. Kwa hivyo mkimaliza, I am sure hamtaomba. Na mkimaliza yako yenye ameona, yako yenye ameona, yako yenye umemwambia, pia atapelekea fulani. Kwa sababu hiyo ni hulka yake. Yeye ni mbeba story, yeye ni a talebearer. The best thing to do, don't associate yourself. He who goes about as a talebearer reveals secrets. Therefore, do not associate with one who flatters. Yeye mdomo yake ni kupayuka. Anapayuka payuka na mdomo. Ukiona ukiwa na rafiki ambayo yeye anapayuka payuka na mdomo, mtu kama huyo hawezi kuishi a quiet life, hawezi kuishi maisha yaliyotulia. Juu ni case after case, problem after problem. Yaani unajishughulika na hata shida za watu ambayo haikuhusu. Watu kama hao, they cause strife. 26:20, Proverbs 26:20. They cause strife. Proverbs 26:20. Biblia inasema hivi, 26:20, Proverbs. Where there is no wood, the fire goes out. And where there is no talebearer, strife does what? Ukitaka vita na vurugu iishe kwa familia, Bwana asifiwe. Kwa familia yenyu, kwa familia kuna shida sana. Mkikutana pamoja hamwezi kula na msherekee kwa sababu kuna a talebearer katikati yenu. Moto hufa kwa kukosa kuni, na bila mchongezi fitina hukoma. Kama mnaona kwamba mkikutana pamoja ni case after case, identify in our family who is a talebearer. Bwana asifiwe. Ask yourself, in our family who is a talebearer? That is kama kuna furugu kwa familia yenu. Mkisha identify, mumwambie fulani, hautaangusha, hautaharibu hii familia. Wewe kazi yako unatoa mambo ya Ben, unapelekea Sila, unapelekea mambo ya Sila, unapelekea Mili, unapelekea mambo ya Mili, unapelekea nani, unapelekea holeo. Bwana asifiwe. You rebuke such person. Even in church, you rebuke. Kuna mahali inafika sasa unasema fulani, wewe umekuwa mchongezi, na tunakuomba kwa neema ya Mungu wacha tabia ya nini? Ya uchongezi, ili tuishi maisha ya, pigia Bwana makofi katika jina la Yesu. Leviticus 19:26 inasemaje? Leviticus 19:26. Then I'll read the last point and then we pray. Leviticus 19:26 inasema, Leviticus 19:26 inasema, you shall not eat anything with the blood, nor shall you practice divination. No, sorry. Leviticus 19:16, not 26, 19:16. Samahani. Leviticus 19:16. 19:16. Thank you. Inasema hivi, you shall not go about as a talebearer among your people, nor shall you take a stand against the life of your neighbor. Usiende huku na huko katikati ya watu wako kama mchongezi, wala usijifaidi kwa damu ya jirani yako. Mimi ndimi Bwana. You shall not go about as a talebearer among your people. Kama unajua wewe ndio kila mara kwa familia yenyu, kazini, penye uko, kazi yako ni kuleta fitina na vurugu.
Biblia inasema mtu kama huyo walikuwa wanapigwa mawe. Walikuwa wanapigwa mawe. Sisi hatutakupiga mawe, tutakukomesha. Tutakuambia. Bwana asifiwe. Hello. Siku moja nilikuwa na Bishop Monde, akaniambia, sikia, aliniambia kama kuna mtu mchongezi, unamwambia tu, akikwambia mambo ya fulani, unamwambia sawa, wacha tuombe, tutaombea hilo jambo. Sawa. Unaweza pata nafasi kesho saa 6? Naweza pata. Ukuje, kuna kitu nataka tujadiliane. Alafu unachukua simu unapigia huyo fulani, nataka kukuona kesho saa, usimwambie mambo yangu, nataka kuona ofisini kwangu au kwa nyumba au mahali fulani kesho saa si. Ha, mchongezi na mwenye alikuwa na story alibebwa wakutane pamoja. Alafu mwambie, my brother, my sister, can you repeat what you told me? Hello? Can you do what? Can you repeat what you told me about Pastor Moses? Can you repeat what you told me about Sister Fulani? Can you repeat what you told me about Reverend Fulani? Akitoka hapo atakushtumu. Bwana asifiwe. Atasema huyo pastor ni mbaya sana. Hata nikisikia kitu kwake sitasema. Hata nikisikia kitu kwake sitafanya nini? Mimi sijakualika useme. Pigia pastor makofi. Pastor anasema ni vizuri usiseme. Number 3, if in order for us to live a quiet life. Number 1, nilisema kwamba in order for you to live a quiet life, you need to embrace brotherly love. Embrace brotherly love. Number 2, tukagundua kwamba in order for you to live a quiet life, according to what Paul told us in the book of 1 Thessalonians chapter 4 verse 11, in order for us to live a quiet life, you need to do what? To lead a quiet life. Lead a quiet life. And the third one is, in order for you to live a quiet life, work with your own hands. Fanya kazi na mikono yako. Work. Mwambie jirani, work. Work. Thessalonians. Nipatie tu 4:11 to 12. 4:11 to 12. 4:11 to 12. Inasema hivi. Tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyoagiza. 12 inasema, ili muende kwa adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote. Fanya kazi. Bwana asifiwe. Fanya kazi. Fanya kazi. Yaani tuko na generation ambao hawataki kufanya kazi. Tuko na watoto ambao hawataki kufanya kazi. Hataki kufanya nini? Hata shuleni hataki kufanya kazi. Hataki kufanya assignments. Hata kwenye vyuo na colleges analipa wengine wamfanyie kazi. Hapa Kenya kuna group ya watu ambayo wanaishi, listen, kuna group ya watu ambao wanaishi hapa Kenya, graduates ambayo wanaishi kwa kufanyia assignment watu wengine ambao wako US. Siku moja mwingine aliniambia, sasa pastor, ulikuwa mzuri kwa nini? Nitaweza kuconnect. Wewe unafanya tu kazi, una answer tu question, una do tu assignment, alafu dollar inafanya nini? Is that biblical? Paul, is that biblical? Fanya nini? Kazi. Pastor Francis huwa anasema kwamba fanya kazi hata kama ni kwenda kubeba mzigo. Inaitwa wapi hiyo soko? Marikiti. Hello, ili ulishe familia yako, fanya kazi. Usipofanya kazi utakuwa chukizo kwa wengine. Usipofanya kazi hauwezi tulia. Wacha waseme aina mbaya ya kazi yako, lakini inakulisha. Wacha wakusemange, lakini wewe inakulisha. So long as sio wizi, so long as sio ufisadi, so long as sio wizi, so long as sio ufisadi, wewe fanya kazi ili uweke chakula mezani mwako. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba wala verse 11. Verse 11 inasema hivi. Ehe, na kufanya kazi kwa mikono yenyu wenyewe. Kwa mikono. Angalia mikono yako. Kila mtu angalia mikono yako hivi. Unaona hiyo mikono yako? Kuna neema Mungu aliweka kwa hizi mikono. Kwamba chochote utakachogusa, chochote utakachofanya, Mungu ameahidi kubariki. Wewe kama haufanyi kazi na hizi mikono, unataka Mungu abariki nini?
Jiulize. Mimi niliwaambia hapa kwamba kila mtu ajaribu afanye afuge hata kuku. Usipofuga kuku, unataka Mungu abariki kazi yako. Haulimi, hauna kondoo, hauna mbuzi, hauna kuku, haufanyi kazi. Listen, Bwana asifiwe. Wenye wameajiriwa, kama unajua umeajiriwa fanya hivi. Kama umejua umeajiriwa fanya hivi. Thank you. So ukifanya hivi Mungu atoe hiyo kazi utalia. Kama umejua umeajiriwa fanya hivi. Thank you. Listen. Mimi nimeajiriwa na sipigi vita wenye wameajiriwa. Lakini kando na kuajiriwa, sema kando na kuajiriwa, wewe pia weka kitu ya mkono yako yenye Mungu akitaka kukubariki ako na channel ya kukubariki direct. Kwa nini? Kama hauna kitu ambayo unafanya kazi kwa mikono yako direct, Mungu akitaka kukubariki atabariki kazi ya mkono yako bado, lakini itakuwa si kazi yako. Itabidi abariki mwajiri wako. Na mara nyingi hawatakuongeza mshahara, na hata wakikuongeza itakuwa percentage ndogo sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati Yusufu alipokuwa anafanya kazi, Biblia inasema Mungu alikuwa na yeye, akabarikisha kazi ya mikono yake. Listen, lakini bado alipelekwa gerezani. Unapofanyia mtu kazi, Biblia inasema fanya kana kwamba unafanyia Mungu. Hii ni hulka ambayo imekosekana kwa watumishi wa Mungu. Unapata kwamba Wakristo wachache sana wako waaminifu kwa kazi. Listen, usipokuwa mwaminifu kwa kazi ya mwingine, hello, huwezi pata yako. Kama we tabia yako ni kuiba mwingine, hauta establish yako, na hata ukiestablish chenye umepanda ndio utafanya nini? Utavuna. Fanya kazi na mikono yako. Kama unafanya kazi, ukirudi weka sukuma nje. Ukirudi uze chochote nje. Mimi napenda sana huyu amu yangu Irene. Nampenda, amesoma, lakini yeye huwa haogopi aina ya kazi ya kuweka. Hello? Huwa haogopi. Najua mwenye atampata atakuwa amepata bibi mzuri sana. Tumpigie makofi. Yaani yeye haogopi. Amesoma, she's a qualified nurse. Lakini yeye anaweza fanya kazi yoyote. Kwa sababu kama hautaki kufanya kazi na mkono yako, kama hautaki kufanya kazi na mikono yako, unataka Mungu abariki nini? Fanya kazi. Mwambie jirani, fanya kazi. Wewe ni mwanaume, wacha bibi yako afanye kazi. Ati akifanya kazi ataenda na wanaume wengine. Akitaka kuenda ataenda tu. Ataenda tu hata kama asipofanya kazi. Bwana asifiwe. Hata kama ulioa msherati, yeye ni msherati tu. Okay. Hata uchunge kama kuku. Kama ulioa msherati, ni msherati tu. Amen. Fanya kazi. Fanya kazi. Fanya kazi. Fanya kazi. Fanya kazi ili Mungu akubariki. Fanya kazi ili utoke kwa umasikini. Fanya kazi ili muanze kuendelea. Fanya kazi uishi maisha bora. Fanya kazi ili utulie, uishi maisha yaliyotulia. Hauwezi ishi maisha yaliyotulia kama unaogopa kazi. Omba Mungu abariki kazi ya mikono yako. Namalizia kwa kusema hivi. Hapa duniani tukiangalia hivi, hapa Mathare, hapa Nairobi, hapa Kenya, kuna opportunities nyingi sana, lakini imefungwa, imefunikwa machoni pa watu. Omba Mungu afungue macho yako, uone opportunity yenye wengi hawajaona. Sema amen. Si ati uanze ufungue uanze kuuza waru kwa sababu jirani yako ambayo ni rafiki yako alianza kuuza. Ati wewe pia unaanza kupika mandazi kwa sababu fulani alianza kupika mandazi. Omba Mungu akupatie kazi, akupatie idea. Sema idea. Idea. Watu wanatajirika kupitia ideas. Omba Mungu akupatie unique idea yenye ukianza unapepea. Hallelujah. Watu na yenyewe sikuwa naona hivi, sikuwa naona hii idea, sikuwa naona hii opportunity. Mungu atakupatia. It is the Lord who maketh people rich. How? By giving them ideas. Sema idea. Fanya kazi. Ukifanya kazi na kuhakikishia. Niliwaambia msome Proverbs. Inaongea nyingi kuhusu mambo ya kazi.
Ukifanya kazi lazima uinuke. Ukifanya kazi na bidii lazima uinuke. Sijasema lazima ubarikiwe, lazima uinuke. Lazima utakuwa na utele. Juu kuna tofauti kati ya kuongezeka mali na kubarikiwa. Baraka itaongeza mali, lakini mali haimaanishi automatically kwamba ni baraka. If you read the word of God from the book of Genesis, andika tu chapter 2 verse 8 and verse 15. Genesis chapter 2 verse 8 and verse 15, utaona kwamba kazi ilikuwa ni duty ambayo Mungu alipatia Adam. It was not punishment. It was before Adam fell into sin. Mungu alimwambia afanye kazi, alinde atunze bustani ya Eden, apalilie, atengeneze. Mungu hakuambia Adam, wewe na bibi yako kazi yenu ni kukaa hapa na kukula 24/7 na kukula matunda. Aliwaambia mfanye kazi. Aliwaambia wafanye kazi. Kwa hivyo kazi sio punishment. Kazi ni inaleta fulfillment. Work is duty given to man even before the fall of Adam. Hence, work is not a punishment. Genesis chapter 3 verse 17 to 19. Genesis chapter 3 verse 17 to 19. When Adam sinned, the Lord cursed the ground lest his work should be productive. Therefore, we who are in Jesus, we need to strive to work and pray for productivity upon anything that we lay our hands upon. But from the beginning, work was to be enjoyed, not to be endured. Work was to be enjoyed, not to be endured. Bwana asifiwe. Work was to be enjoyed, not to be. Namalizia, sikia. Wewe unapoenda kazini mwako, kuna watu wako na hulka ya kulalamika. Hii kazi yangu, hii boss wangu, huyu supervisor, huyu colleague. Yani wewe kazi yako ni kulalamika. Hii msara yangu, wacha kulalamika. Wacha kulalamika. Ukilalamika hautaishi maisha ya utulivu. Fanya kazi na mkono yako, Mungu atabariki hiyo kazi. Kama unadhulumiwa, Mungu atakuondoa hapo. Lakini don't associate yourself na wale watu ambao kazi yao ni kulalamika. Ni kulalamika. Wanalalamika kuhusu kila kitu na hawakuji na solution. Bwana asifiwe. Mimi kazi yangu yenye ninafanya saa hii, kazi yangu ni kuangalia ubora wa bidhaa. Hello? So ni kazi ambayo kila siku nina inspect. Lazima niangalie ubora wa bidhaa. So kama wewe mdozi wetu anakuambia usiniambie tu shida, come up with what? A solution. Sema solution. Solution. Shida kila mtu anaweza sema, si ndio? Kila mtu anaweza sema. Hii nyumba, siku moja nilijenga nyumba ingine, my first house. Wajaluo wanaitanga lion, eh? So my first house ilijengewa na jamaa mwingine na alijenga vizuri sana, hata kama ilikuwa nyasi, ilikuwa imesimama sana. Lakini kuna mzee mwingine alikuja tu hata hajaiona vizuri, akasema hiyo paa imeenda kombo, hiyo paa imeenda kombo. Watu wakashangaa, huyu mtu shida yake ni nini? Most of us are like that. Tunatoa makosa pasipo suluhisho. Tusimame. Tunapomalizia, nataka ujue 1 Timothy 5:13, 1 Timothy 5:13. Na niruhusu nikupatie hizi scriptures uandike usome nyumbani kwa sababu ya muda, tafadhali. Andika tu kama una uwezo. John 5:16 to 17. John 5:16 to 17. Utaandika usome nyumbani. Proverbs 6:9 to 11. Proverbs 6:9 to 11 and then 10 to 4. 2 Thessalonians 3:11. 2 Thessalonians 3:11 inasema, for we hear, 3:11, 2 Thessalonians inasema, for we hear that some among you are living an undisciplined life, who do not work at all, but are busybodies. Tumesikia Kwamba some of you, hili bado anaandikia kanisa la Thesalonia, hawataki kufanya kazi. Usipofanya kazi utaishi maisha ya busybody na hautaweza kusaidia wengine. 1 Timothy 3:13, 5:13 inasema, tena pamoja na hayo hujifundisha kuwa wavivu, wakizunguka zunguka nyumba kwa nyumba, wala si wavivu tu, bali ni wachongezi na wadadisi, wakienena maneno yasiyowapasa. And besides, they learn to be idle, wandering from one house to house. And not only idle, but also gossips and busybodies, saying things which they ought not. Nataka ufungue kinywa chako, uombe Mungu akupatie neema, uishi maisha yaliyotulia, maisha yaliyotulia, maisha yaliyotulia katika jina la Yesu. Na ili uishi maisha yaliyotulia, omba Mungu akupatie moyo wa kupenda wengine, wa kupenda wengine, wa kuwasamehe wengine, wa kupenda wengine. Omba Mungu akupatie ili hiyo uwe na hiyo roho ya kupenda wengine. Omba Mungu akupatie roho ya kuishi maisha yaliyotulia. Ujishughulike na mambo ya kwako wewe mwenyewe. Omba Mungu akupatie hamu na neema ya kufanya kazi pasipokuwa mvivu. Fanya kazi na mkono yako, fanya kazi ili ukule matunda ya kazi yako. Fungua kinywa chako, omba: Baba, unisaidie, unipe neema ili nifanye kazi na mikono yangu, nifanye kazi ili wewe ubariki kazi ya maisha mikono yangu, ili niishi maisha tulivu katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wapendwa hawa. Wewe ni Mungu ambaye huongea na watu wako. Wewe ni Mungu ambaye hufundisha watu wako. Wewe Mungu ambaye huinua watu wako kutoka utukufu moja hadi nyingine. Tunaombea kanisa hili, tunaombea wapendwa hawa katika jina la Yesu Kristo. Wanaonitazama, wale ambao wako hapa, ninaomba neema ili tuishi maisha yaliyotulia katika jina la Yesu, maisha yaliyotulia katika jina la Yesu, maisha ambayo hayana vurugu katika jina la Yesu. Ukatupe upenda moja kwa mwingine, tuweze kupendana in the mighty name of Jesus. Baba, nakushukuru kwa ajili ya hili neno. Uacha Roho wako akatupe neema ya kutenda yale ambayo tumefundishwa. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Senior pastor, just come and wind with us. Amen.